Utendaji wa Mungu hauonekani kwa macho. Napenda uelewe hili kwa sababu funguo ya miujiza ipo mahali hapo. Neno la leo linasema sio lazima uone kwa macho. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maandiko ndivyo yanavyosema. Kwa imani unaamuru mlima ung'oke, unang'oka. Kwa imani tunatenda makuu. Kwa imani tunapokea ahadi za Mungu. Kwa imani tunapata wokovu. Najua umesikia sana kauli hizi na unajiuliza, kwani imani ndio nini? Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni hakika ya mambo unayotarajia. Hiyo utaenda kusoma kwenye Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Kwa hiyo moyo wako unaona, lakini macho yako hayaoni. Hiyo ndio imani. Moyo wako unaamini, sio ishu tena ya akili na ufahamu wa kibinadamu. Imani inakusaidia kuelewa utendaji wa Mungu ambao hauonekani kwa macho haya ya kawaida. Ili uonekane, lazima, ili yale mambo yaonekane, lazima moyo wako kwanza uamini. Kwa hiyo ni kama vile unapoamuru mgonjwa apone, hata akiendelea kulala kitandani, akiendelea kuumwa, imani inakufanya umuone akiwa ameinuka, amepona, anaendelea na kazi zake. Ukisema utatimiza ndoto zako, imani inakusaidia kuona hatma aliyoweka Mungu ndani yako. Inatengeneza picha ambayo Mungu ameiweka mbele yako. Kwa hiyo si lazima uwe tayari umeshafika. Ni kama vile tunaweza tukatolea mfano kwamba sio lazima uwe mkuu wa wilaya ndio eti uje kuwa mkuu wa mkoa. Hapana. Tunapozungumza kwenye swala la imani, maanake unaweza kutoka kwenye kuwa mwanachama wa kawaida, mwananchi wa kawaida, alafu ukavuka ukawa waziri au ukawa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo imani ni jicho linalotazama kwa namna ya kimungu. Sio lazima uone dalili za waziwazi. Mwenye imani anaweza kutoa sadaka za shukrani kabla Mungu hajampatia kazi wala hajampa mtoto. Kwa nini? Anafahamu kilichotendeka rohoni. Ameona kwa jicho la imani. Ana uhakika na Mungu wake. Mungu anashughulika na hitaji lako, lakini sio lazima uone kwa nje. Inawezekana tangu mwaka uanze hujaona kabisa mafanikio. Ruhusu moyo wako uone kile Mungu ameweka ndani yako, ameweka katika ulimwengu wa roho, kile alichokiandaa kwa ajili yako. Ruhusu tu Mungu afungue macho yako ya ndani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafanya kazi behind the scene, katika ulimwengu wa roho. Yes. Kutoonekana nje haina maana kwamba hakuna mabadiliko yanaendelea. Kuna jambo Mungu anafanya kwa ajili yako, kuna fursa Mungu anaiandaa, kuna ndoa Mungu anaiandaa kwa ajili yako. Kabla mwaka haujaisha, utasimulia matendo makuu ya Mungu.